يقول جل وعلا وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Mkiwa mtasubiri na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata wakawapangia nini kufar, wallahi hawawezi kuwadhuru na vitimbi vyao, maadamu mmeshikamana na subra na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo waliokwenda kuwa sababu ya udhaifu wa Uislamu ni kuwa wako mbali, kila mmoja amwangalia mwenzake na jicho baya. Wapo wanaosema leo mashekhe wasemana wakati wanapoamrishwa mema na kukatazwa maovu. Wengi katika awamu ambao hawajui katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala misingi yanayowahusu katika dini yao, utawaona wakiingilia katika suala hili. Anapozungumzwa shekhe wake aliyekosea, asimamisha naye kidole chake, mashekhe wazungumziana vipi Uislamu utapata nguvu. Sikiliza, ambiwa nini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wingi wetu utakaotusaidia, ni haki tukishikamana nayo Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru. Qala jalla fi ula wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha masahaba wa yawma Hunain, wakumbuka siku ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, mlijiona kwa ule wingi mliokuwa nao mkadhania wingi wenu utawasaidia. Mlisahau wa man nasru illa min indillah, mlisahau kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, na kuwa nusra yatoka kwa Allah. Baadhi yao wakajiona kwa dhambi moja peke yake ya ujub, ibadallah, dhambi moja peke yake ikawa ni sababu ya baadhi ya masahaba katika vita vya Hunain mwanzo kugeuka. Hawazin waliwateremshia kwa mishale kama mvua. Baadhi ya masahaba wakakimbia katika vile vita, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra yake kwa thabati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashujaa aliyesimama mbele yao mpaka masahaba wakarudi. Falam tughni ankum shay'a, wingi wetu pamoja na madhambi hautufai chochote. Bid'a ngapi zimezuliwa leo katika Waislamu? Zinyamaziwe? Wallahi hatushindi, na ndani yetu kuna bid'a. Ni wangapi kati yetu walaji wa riba? Ni wangapi kati yetu usat la yusallun? Wangapi kati yetu leo ndio mwisho kuswali jamaa? Hata tukikusanyana sote, lan tughni ankum shay'a, ule wengi mnaokuwa nao hauwasaidii chochote. Kinachoangaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa mmesimama na haki au la. Kwa hivyo yoyote anayezungumza jambo hili alizungumze kwa ilmu. Ungana na mashia na makhurafi, watu wamejawa na bid'a, wengine bid'a za kuwatoa katika Uislamu, bora tu watu wa wingi. La wallah, wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a.